Na baba we yomba ilangi, mtumishi ilangi iyo.
Kwa hiyo hili ndo bango ambalo linatangaza mchezo huo. Sisi hatuna budi ya kuelezea mchezo huu, bali tutawapatia nafasi watu ambao watatuelewesha mchezo huu na kuuelezea ili jamii yetu iuelewe. Nitake kuwakaribisha dada na kaka, kila mmoja mmoja kuelewesha kwa njia ya mchezo huu. Karibuni.
Asante sana.
Obushu yana udo so tinda lungego.
Sauti.
Sauti maiki ziko mbali. Kuma nguli.
Okay, kama tunavyoona, Pop the Balloon, Find Love, New Vision. Nafikiri mnamu sana ya kuelewa mchezo unamaanisha nini. Yeah, ngoja tuendelee na kazi. Si mnaona hawa masista walivyoshikilia haya maputo? Nafikiri mnaona vizuri sana. Yaani tunataka kila mwanaume aliye single na mwanamke aliye single ampate mwenza wake. Tutakuwa tunafanya hivi.
Ndio utakuja huku.
Tunawaita wale waliokuwa single kwa masista na makaka, mnakuja kisha masista wanashikilia maputo kama hivi.
Leo nazana mtandaoni kali na kali kweli Na mimi shiriki ngali single mi.
Akija mvulana ukimtaka utotoboa hilo puto, but usipomtaka unalitoboa. Hivyo hivyo na kwa wavulana na wao pia, na wao wanachukua maputo kama na hivi, wanajipanga hivyo hivyo. Tunakuja dada mmoja mmoja, wewe ukimtaka utotoboa hilo putu, unamsubiri anajielezea. Ukitaka maelezo yake vizuri, mnakubaliana. Ndio kama na hivyo, nashukuru kwa kupata nafasi ya kuelezea mchezo wetu ambao umekwenda kuanza rasmi.
Makole mahepa o.
Asante.
Na mimi nimsaidie kidogo
Karibu kaka Vai.
mchezo huu hapa, na mimi nimsaidie kuelekeza kidogo. Hapo kuko wavulana. Wavulana wanaweza wakawa ni watano, msichana mmoja. Ikifika muda ule ambao mvulana amekuja, anaweza akajieleza, ukawa umempenda pindi amekuja kwa muonekano wake, ukamuona ukashindwa kutoboa lile puto, lakini kwa vile atakavyozidi kujieleza, ukakuta labda kuna kasoro ambazo wewe hauzitaki kwa huyo mwanamke. Kwa mfano, anaweza akaja akasema mimi ni single mother na mtoto mmoja. Kwa muonekano wake ulikuwa umempenda, lakini kwa yeye kuongea mimi ni single mother na mtoto mmoja, ukakuta wewe haupendagi wasichana kama hao, ukatoboa. Anaweza akawa ni mwanaume, msichana ukasikia kuwa mwanaume huyo labda hana kazi, labda miaka yake sio ya wewe kukaa naye. Ukisikia ni hivyo, hapo ni maamuzi ni ya kwako, unaweza ukapasua au ukasikiliza mengine yanayofuata. Sasa mchezo huu hapa, tarehe za kwanza najua tutawaelekeza na kutakuwepo kadi zitakuwa zinakuja ni kwa kualikwa. Unaweza ukapigiwa simu ukapewa kadi ya kualikwa ukasema siku fulani tunakuhitaji uwepo, siku fulani tunakuhitaji uwepo. Kwa hiyo mtakutana na watu wengi. Kwa hiyo hapo ni fursa ya vijana ambao hawana wapenzi, masingo, watapata wenza wao.
Utachomoka kabisa.
Asanteni jamii.
Anja namba ziko.
Wapenzi na ubidi bubu koso mango yuse baseba. Ini kyo baki.
Nile singo.
Ndo bumango toro amango itapoli singo.
Jaza. Mashuti kaka.
Sawa, kama gisi tumesikia maelezo ya mchezo huu wa The Pop Babylon Function Love wa Nyarubisha.
Wasoma na osa. Oto el.
Kwa hiyo shoto inachutuma nachu anja bi anja elengereza hii. Kwa hiyo mchezo huu utakuwa ni endelevu kama gisi wamewaambia, na siku ya mchezo huu itakapoanza watawatangazia matarehe. Kwa hiyo ni endelevu kwa kuendelea kusoma baadhi ya maelekezo na maelekezo na kuelekeza jamii yetu kwa jumla.
Koti. Koti.
Iliyokuwa shini itabile rundi. Na ni mpya hii. Ili ni miwani ile.
Nti. Ah, mimi na ndio ndio.
Sawa. Tunaendelea na zoezi letu kama kawaida. Aliye mbele yenu hapa ndo gisi mulisikia, mie ndo Ilangi na mama wa maombi ndo huyu. Na kabla hatujafungua nafasi kwa maswali, Napenda kuweka jambo moja wazi kabisa. Kigezo kikuu cha kushiriki ni kuwa single, yaani hauko kwenye mahusiano yoyote. Hatupo hapa kuharibu mahusiano ya watu wala kuingilia maisha ya watu yeyote. Hii ni nafasi kwa wale walio tayari na walioko uhuru kutafuta burudani na labda kupata na penzi la kweli. Benuba mashina shimone monubu uyu shiri makangadadi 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 ndoa yako, na hakuna cha kuogopa. Kama unataka kushiriki, tafadhali wasiliana nasi kwa namba tutakayoweka. Kwa hiyo namba ijawekwa, utawasiliana kupitia namba itakayowekwa. Uwe wa kwanza kabisa kushiriki kwenye kipindi chetu kipya cha Pop the Balloon of Friend Love Nyar Vision ndani ya Malu Media. Faida za kushiriki show yetu kwa ufupi. Namba 1, kuonekana na kujulikana kupitia YouTube, TikTok na Instagram. Itebe bawi unda masnapchat sehemu za mionekano. Namba 2, burudani na uzoefu wa kipekee, kicheko, msisimko na kumbukumbu mpya. Allah ya vivyo na kumbukumbu mpya. Namba 3, kwa wenye bahati watapata nafasi ya kupata mpenzi, kukutana na mtu wa maisha yao. Yebyo byose ina mos muko babokonda munakwaka swa michezo michezo ndo munakyama bokonda. Tunaenda na hii. Namba 4, kujenga mahusiano na fursa kukatana na watu wapya na kukutana nasoma kukatana ebalole lulami anotale muundi tenda bibi.
Kukutana kukatana.
Kukutana na watu wapya na nafasi nyingine. Namba 5, kuwa sehemu ya historia washiriki wa kwanza kwenye show hii mpya. Jiunge sasa na uwe sehemu ya Pop the Balloon of Friend Love Nyar Vision. Kiingereza ya kumi. Kaka, dada, baba, mama, hadi babu na bibi. Kila mtu unakaribishwa kushuhudia burudani hii ya kipekee. Kwanza maelezo zaidi au kujiunga tupate kupitia YouTube, Instagram, TikTok, Malu Media. Kwa hiyo na mimi naweza nikasema kwamba vipindi hivyo vyote vinapatikana na tunaendelea. Usikose nafasi hii, jiunge sasa, usiogope. Na sasa ni kwenda kukaribisha waandishi kwa ajili ya maswali. Tunawakaribisha nyote ambao mnatakiwa kuuliza maswali kwa sababu ya mchezo wa Pop Balloon of Friend Love Vision Project.
Tuwe shoti kwa maswali. Maswali na tuwe shoti kwa maswali.
Samuel oto chamungwa bobo.
Naam, asante sana ndugu Gatuso ambaye ni Baba Zuu kwa kutuletea mchezo wa Po ambao utakwenda kushirikisha watu ambao watakuwa kwenye mahusiano ambao wajui yanahusiana na nini. Lakini hivyo hivyo umesema ya kwamba faida za mchezo ni kuweka mtu kuwa maarufu kwa mitandao ya kijamii. Labda hapo hapo ningetaka kugusia, inawezekana watu wengi wakahitaji na wakatamani kushiriki kwenye mchezo, lakini kama unavyojua mchezo kama mchezo lazima uwe hata na kizawadi kidogo. Unajua, labda Malu Media hawajafikiria kufanya kitu kama na hicho au vipi?
Sawa, swali lako ni nzuri kwa kufatana na mchezo huu umetolewa, ila wamekuambia kuwa watatangaza rasmi siku ya mchezo huo kuanza. Kwa hiyo siyajua na mimi kama kutakuwa na mashindano ya vizawadi kama hivi. Kwa hiyo watakutangazia na watakupa taarifa kwa siku hiyo mchezo itakapoanza au itakapokuandaliwa kuanza. Watatoa taarifa kwa jamii yetu kwa jumla.
Na pia vile vile tungetaka tufahamu labda mchezo wa kwanza ambao utakwenda kuanzishwa. Tunaamini watazamaji wengi wa media zako ambazo ziko mbele ya macho yako hapo wangetamani kuona mchezo huo ukianzishwa na Gatuso na Mama Zuu, tujue kweli kama mnapendana au ndo ile tu unataka umchezee Mama Zuu afu muache.
Kwa kuwa tumesoma vigezo vyote na vimejieleza, viko wazi. Hivyo mimi na mke wangu Mama Zuu havitowezekana kwa kuwa tayari sisi tupo kwenye mahusiano, na kuna sheria imesema hawaji kuvunja mahusiano ya watu au ya mtu yoyote. Kwa hiyo nafasi hiyo sidhani kama inaweza ikapatikana kwa kuwa sisi tayari ni wanandoa unavyotuona hapa.
Naam, asante sana. Labda tungetaka tuulize swali moja la kanisani. Je, kweli unampenda Mama Zuu kwa shida na raha?
Mimi mpaka sasa hivi kwa kuwa ninaye ni kwa sababu tunavumiliana vingi tu, lakini huyu mwanamke tabia zake zimeshanichoka.
Labda kwa tabia gani ambazo anazo unahisi hamtoendelea hadi kufikia malengo?
Anaamukaga si zere kabla ya bwana kuamuka.
Asante sana.
Karibuni kwa maswali.
Labda niulizie hapo hapo kuhusiana na swala nzima la kuunganisha ndoa. Unapomchukua mwanamke bachelor, mwanaume bachelor, mnawaunganisha, wamependana pale mbele ya umma. Alafu inafika stage familia inakuwa haitaki. Nyie kama media mnasaidia nini watu wale ili ndoa yao iweze kudumu zaidi?
Ya, swali lako ni nzuri, ila usemi unakuaga kwamba hauwezi ukaharibu mahusiano ya wawili waliopendana kwa shida na raha. We kama mzazi unaweza ukakatala, lakini jamii yetu kwa kila mashauri yoyote, sehemu yote pale ambapo utaenda utaambiwa akipendacho ula roho mbichi. Unasikia? Mchague yule uliyempendaye kwa moyo wako mmoja. Kwa hiyo sidhani kama kuna mtenganisho wa kifamilia kutenganisha wawili waliopendana. Nahisi hapo vile niko sahihi kwa jibu lako, na kama unaweza ukauliza tena, karibu kwa maswali.
Sawa, nilikuwa natamani kujua, sio kwenu, nataka kujua kwa wale wahusika mgeni ambao walikuwa na host au na pia ni wasimamizi, na natamani kusikia wanatuambia vipi kuhusiana na hili swala ambalo alisema watakuwa wanatoa aliko, kumwalika mtu kwamba aje kuhudhuria tukio. Hii imekaa vipi? Unamwalika, ina maana wewe ndo upo kwa ajili ya kuwatafutia watu mahusiano, uko unamwalika aje kwenye tukio kwa ajili ya kupata mahusiano, ama yeye ndo anakuja kuapply kwenu kwamba bwana, mimi nataka mpenzi, kwa hiyo nitafutieni mtu mwingine ambaye atakuwa ready, tukiendana tabia basi tufanye. Nataka nielewe kidogo kwa.
Hapo ni kwamba huyu mwenyewe kuna namba ambazo wamekwambia kuwa watazitaja. Hizo namba wewe ukiona ndio unahitaji, unaweza ukapiga simu kupitia namba hiyo ukasema kuwa ndugu yangu, mimi nahitaji kipindi hicho niwepo, na sisi kama sisi tutakukaribisha. Ehe, lakini kuna muda mwingine ule unaweza ukawa unaona mtu, kwa mfano hapa kwetu kambini, mara nyingi watu huwa wanatokea kwenye viwanja vya mpira kama kuna mechi uwanjani pale, kuna kuga ni watu wengi sana, maeneo tofauti au zone zote. Hapo kuna nafasi ya kuwa unaweza ukafika pale ukawauliza vijana ambao wanahitaji kuingia kwenye mchezo huo, wapo watakao kataa na wapo watakao kubali. Ndio maana yetu hiyo.
Sawa, hichi tunachofanya ni moja kati ya promotion. Tunatangaza media yenu hiyo Maalum Media, lakini pia mmetangaza na kipindi moja kwa moja. Kwa sisi media mmetuandalia nini? Ni supu ama kuna vitu vingine ambavyo tutafanya after hapa?
Na macho cha swali kabisa.
Sawa, mimi ndo natakiwa kujibu hiyo.
Mimi natamani hao wajibu hapa.
Kuna maswali mengine ni ya kwangu mimi kujibu, sio hawa. Unasikia? Mimi ndo natakiwa kujibu swali kama hili. Nyinyi kama media kwenye tukio letu hili tumewaita kushiriki pamoja nasi kama jinsi ulivyosoma ujumbe wangu wa karibu, ndugu zetu waandishi wa habari. Kwa hiyo mna supu ambayo mtakunywa hapa, mujisikie uhuru kwa hiki kwa hili tukio letu la leo. Supu yenu nyinyi kama waandishi wa habari kwa ujio wenu hapa wa leo, supu yenu ipo, na taratibu zingine zifuatazo kwa mchezo huu kuendelea, ndo tutawatolea taarifa kwa kufatana Mchezo wetu sasa utaanza lini au tarehe ngapi, 2000 na ngapi? Kwa maelezo zaidi kutakuwa taratibu zingine ambazo tunaweza tukasema mchezo wetu huu utafanyika kwa kupitia.